According to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, not fish, fish of the sea, and the birds of the air, and over the cattle, over all, and the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his image. Now, turn with me to First Chronicles. And this is what the scripture says. Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the name of the Lord of Israel, saying, Oh, that you will bless me indeed, enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Somebody say, God granted him what he requested.
God granted him what he requested.
That's an encouragement to all of us, that even you who is here looking at me this morning, rather afternoon, that God will grant you your request.
Hii ni himizo kila mmoja ambaye ameketi hapa akiniangalia kwamba Mungu atakuzawadi ile haja ya moyo wako.
I would say what I said 2 weeks ago, that God does not have a dustbin for prayers.
Nitasema kile nilichosema kwamba Mungu hana mahali pa kuweka taka ya maombi ama pipa taka la maombi.
Every prayer you make, every prayer you make, God hears and He answers.
Kila ombi liombalo Mungu sikia na kulijibu.
And so we began talking about the characteristics of dominion.
Hivyo tukaanza kuzungumzia kuhusu tabia za utawala.
And today I'll be talking about the third characteristic of dominion.
Leo nitanena kuhusu tabia ya tatu ya utawala.
The first one we talked about when we began was that God had given us what we call authority.
Ile ya kwanza nilizungumzia ni kwamba Mungu ametupa sisi uwezo au mamlaka.
And not only authority, He has given us control.
Sio tu mamlaka, ametupa pia udhibiti.
And 2 weeks ago when I stood here, we spoke about responsibility and stewardship.
Na juma mawili iliyopita niliposimama hapa nilizungumzia kuhusu kuwajibika na kujukumika.
And today I feel in my spirit that God is bringing us to a place where we want to talk about the proof of blessing.
Leo nahisi katika roho wangu Bwana ninaomba nizungumzie kuhusu udhibitisho wa baraka.
The proof of blessing.
Udhibitisho wa baraka.
Not that in blessing, God say, I will bless you.
Katika baraka Bwana anasema nitakubariki.
In fact, if you look at Genesis chapter number 1, where we have read,
Ukiangalia Mwanzo 1 mahali tumesoma,
it says, and there are a number of things that are listed there.
inasema kuna mambo machache yameandikwa pale.
Verse number 27, God created man in his own image, and in the image of God he created him, and male and female, and created them. Then God blessed them, number 1.
Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, na Bwana akawabariki.
And after he blessed them, he said to them,
Baada ya kubariki akawaambia, zaeni.
be fruitful. Number 2, multiply,
Na pili, mkaongezeke,
fill the earth.
mkaijaze nchi.
Number 3 and number 4, subdue it.
Na tatu na nne, na kuitiisha.
In essence, have dominion.
Kimsingi mkawe na utawala.
Praise the Lord.
Amina.
And so where we have just read the two portions of scripture,
Maana tumesoma vifungu viwili,
the key thing that comes out of those two portions of scripture is the word blessing.
cha msingi ni neno la baraka.
Jabez comes to God with a prayer,
Yabesi anamwendea Bwana na ombi,
and he's voicing out his frustration.
na anapaza sauti kule kugandamizwa kwake.
And he's saying to God, because I was born in pain and my mother called me Jabez,
Anamwambia Bwana, ni sababu nilizaliwa kwa uchungu, na mamangu akaniita Yabesi.
I may not have control of what happened or the circumstance surrounding my birth.
Naweza kosa uwezo ya mazingira ama matukio yaliyotokea kuzaliwa kwangu.
I may not have control of the things that my mother was going through when she was giving birth to me.
Siwezi kuwa na uwezo wa matukio ambayo yalitokea mamangu akinizaa mimi.
But now that I am a grown-up,
Lakini sasa nimekuwa mtu mzima,
I have one responsibility, and that responsibility is to take charge of my life.
niko na jukumu moja kubwa, na ni hili: kuchukua udhibiti wa maisha yangu,
Take dominion
kuchukua utawala
of my life.
wa maisha yangu.
And he prayed to God and said, "Oh, that thou will bless me indeed,
Mungu akasema, "E Bwana, unibariki kwa hakika,
that thou will enlarge my territory,"
ukapanue jozi langu
and so on and so forth.
na za mengine na mengine."
I want to talk to us today,
Ningependa kuwazungumzia leo,
and I want you to give me your ears very keenly.
ningependa mnipe masikio yenu kabisa,
I will not take much of your time.
sitachukua muda mrefu.
But in the next 30 or so minutes that I will be standing here,
Kwa dakika 30 zijazo ambazo nitakuwa nimesimama hapa,
I want to confirm to you
nataka nikuthibitishie
that God is concerned about blessing you.
kwamba Mungu ana haja sana ya kubariki wewe.
Some of you, you have never seen a blessing. Whatever you call a blessing is not a blessing.
Wengine wetu hatujawahi ona baraka, tunachoita baraka sio baraka.
Some of you are yet to see blessing.
Wengine wetu bado tuko tunangoja kuona baraka.
Let me talk to someone.
Watendele na mtu,
You know, in this life, there is a tendency to look like, and many of us, we want to look like than experience in reality.
unaonyesha niongee na mtu katika maisha, kuna ile hali ya kukaa kama na ile ya kukua halisi.
Many of us, we want to look rich,
Wengi tungependa kuonekana matajiri.
but in reality, sisi ni mahasla olala boy. Hello.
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 Mara nyingi tunataka kuapia kama sisi ni wasomi, lakini kwa ukweli ya ndani
Sisi ni duanzi.
hatujakanyaga hata mlango ya university.
Amen.
Mara nyingi tunataka kukaa kama tuko na hela na tunataka watu watuangalie na tuheshimu kwa sababu tunakaa kama tuko na hela. Na hata kwa maploti ambapo mahali ambapo tunakaa tunataka watu watuheshimu, lakini kwa undani na kwa hakika unajua hii kitu hauna. Wanasema Wakenya wanasema fake it until, come on, talk to me.
You make it.
Fake it until you get it.
You make it.
And so we fake kila kitu. Ulichapwa jana kama mke, lakini ukitoka kwa nyumba una smile. And unaingia kwa social media unatuambia vile your husband is the sweetest man. Lakini jana ulisukumwa vizuri.
Amen.
Na hiyo just say that. Na hiyo imefanya umetupatia pressure nyingi.
Na yeye ndo ako nayo.
Mpaka tunaambia sasa sisi huyu Mungu wako kwani hawezi kuwa Mungu wetu? Yaani wewe kila kitu ni nywele. Hello, uko hapa. We'll talk. Wewe kila kitu ni nywele. Na wasichana wa siku hizi wadogo wadogo unashangaa ako 22. Na kwa hii 22 ako na apartment tayari.
Mama Mercedes.
Na sio apartment dono, ako na apartment Kileleshwa. Na anatokelezea anasema nimetoka kwa apartment yangu. Alafu anachomoka kwa gari ingine kama Range Rover. I love Range Rover.
Discovery. Alafu anachukua picha anasema, hebu angalia gari yangu. Hii ni moja ya magari ambayo niko nazo.
Eish.
Alafu another 22 year old girl ambaye amekuwa mchurch, anamwangalia huyu msichana kwa social media, anashikwa na pressure, anajiuliza sasa ni mimi nilirogwa na bababu, kwa nini mimi siwezi anakuwa na hata na Probox? Na ukiangalia huyu msichana hajawahi fanya mahali popote, hajawahi ajiriwa na hana biashara, anakupatia pressure mpaka kuna watu wameingia kwa vitu mabaya ambao hawakuwa wafaa waingie kwa sababu ya pressure.
Mm.
So we rather look like, but in reality we are not.
Kwa hivyo ni heri tukue kana kwamba tuko navyo, lakini kihalisia hatuko.
And it is okay.
Ni sawa,
Fake it until you get it.
we jifanye hadi ufaulu.
In the days when we were growing up,
Tulipokuwa tunakuwa,
I grew up in the village.
mimi nilikulia kule kijijini,
And we were told that when you want to win a girl,
tukaambia kama ungependa kupata mrembo
kama una jeans nzuri, unaenda unaomba jeans. Kama una kiatu nzuri, we grew up in the days of Timberland.
Oh yes.
Kama una Timberland, unaenda unafanya nini? Unaomba rafiki yako.
Naomba.
Sasa kuna wakati nilikuwa naenda kwa youth camp mimi. Ilikuwa December. Na unajua youth camp kuna mambo mingi zinafanyika huko, wengine wanaenda kuconnect. Na lazima uapie kama kila kitu iko sawa. Nikaomba kiatu kwa cousin wangu mwingine. Nikafika Ahero town na youth camp imeshika. Usiku ilikuwa imenyesha. Sasa usiku kwa sababu nilikia fununu watu wanaiba manguo na maviatu sana sana viatu. Ilikuwa viatu nzuri. Nikachukua kiatu ile ilikuwa na matope, nikarap vizuri, nikaweka kwa hizi bag ndogo ya mgongo, nikaweka kwa kichwa yangu. Asubuhi vile viatu ilitolewa kwa kichwa yangu na bagi ikabaki kwa kichwa kama pilo, na kiatu imeenda mpaka leo sijui. Sasa hata ile hamu ya kuimpress ule msichana kutoka Kano iliisha. Thank God my wife is not here. Niliamka nikafikia am I in Ahero ama in Nyakach? Nilipata what giza. Na unajua the shoe is borrowed. Kuna mzee mwingine kwa Biblia walikuwa wameenda kukata miti na nini ya le. You know le. Shoka ikaanguka kwa njia. Akasema last prophet, hii kitu imeombwa.
Nilikuwa nimeomba hiyo.
I cried, but as I cried, I went back to Nyakach. The best I could do ni kuchoma makaa, niende nilipe kiasi. Nilichoma makaa 3 months. You must pay. Vitu kama hiyo.
lazima ulipe.
So we appear like we are, but in reality,
Kwa hivyo tunaonekana kana kwamba tuko, lakini kihalisia sio vile.
we are not. I came to tell you,
Nilikuja kuambia
there is a place where God blesses you.
kuna mahali ambapo Mungu hukubariki.
Na watu wanajua huyu amebarikiwa.
Amen.
Hello? Oh, come on, talk to me here. Kuna mahali you don't have to fake it.
Kuna mahali hufai kuiga mwingine.
In fact, in reality, wale ambao wamebarikiwa hawaonyeshi.
Kihalisia ni kwamba waliobarikiwa hawaonyeshi.
Let me tell you, my little girls in this church.
Niwaambie mabinti wetu wachanga kwenye kanisa hili,
Kama mwanamume anataka kuoa, anakuja na yani anakuonyesha tu vitu.
Your life. What glitters is not gold.
Yes.
But I didn't say that you must not have those things.
Sijasema usiwe na mambo haya.
Usichukue msichana ya mtu uende ateseke maisha yako. Please. That tutaanza tu chini. Hiyo chini ni relative. We start humble. Hiyo ni relative. Whatever you call humble may not be my humble.
Kile unaita unyenyekevu inaweza kosa kuwa unyenyekevu kwangu.
Hello?
Amina.
Mko sawa?
Kabisa.
So before you think about it, you must upgrade yourself.
Kabla ufikirie, lazima ujishughulikie kibinafsi.
Let's go back to the blessing. There is a tangible blessing that comes upon people
Kuna ile baraka ambayo hujia watu.
that when you look at them, you say, this one
Ukiangalia unasema huyu amebarikiwa.
is blessed. And sometimes people think that to be blessed is to have a lot of money.
Wengine wanafikiria kubarikiwa ni kuwa na pesa nyingi.
Let me open your eyes.
Wacha nifungue macho yako.
I know the story of three women in the Bible.
Na wajua mabinti watatu katika Biblia.
The first one was called Naomi, not Naomi, Naomi.
Kwanza anaitwa Naomi,
The other one is called Ruth.
wa pili anaitwa Ruthi,
The other one is called Orpah, Oprah, Oprah, or Oprah, whatever.
mwingine anaitwa Orpah.
Now, Ruth
Sasa Ruth na Orpah
and Orpah happened to be the daughters-in-law of Ruth, of Naomi.
wakawa wakazawana wa Naomi.
And Naomi looked at them and said, I have nothing to offer you.
Naomi akatazama akamwambia, sina cha kuwapa nyinyi.
Please go back to your people, go back to your gods. God has dealt with me. Just go back, leave me alone.
Tafadhali rejeeni kwa watu wenu, kwa Mungu wenu, maana Bwana mimi amenishughulikia.
And Orpah looked at Naomi and said, I knew.
Bwana akamwambia Ruthi, Naomi akasema, nilijua.
I knew you have been faking it. Hii kitu umekuwa una fake. Hakuna chako. Bwana amekufa, watoto pia wamekufa. I knew. She takes a journey and goes back.
Chukua safari akarejea.
Ruth looks at this old feeble woman and says, I will not leave you.
Ruth akamtazama Naomi akamwambia, sitakuacha.
Say, entreat me not to leave you.
Usinisihi nikuache.
Why? Because I see something beyond your physicality.
Kwa nini? Maana naona kitu zaidi ya halisia.
When I look at you, there is something that ordinary eyes cannot see.
Nikikutazama kuna kitu ambacho macho kawaida haioni.
And that is what I'm clinging to.
Hicho ndicho naangalia.
It is what is called blessing.
Hicho ndicho kinaitwa baraka.
Hello?
Halo?
Hello? I will talk to you today.
Halo? Nitazungumza nawe leo.
A lot of times, what we pursue with people are the temporal things that are flying like air.
Mara mingi vile ambavyo unang'ang'ania kwa watu ni vitu ambavyo si vya kudumu, ni vile ambavyo vinapeperushwa na upepo.
We move because of what we see.
Tunasongeshwa na kile ambacho tunaona.
And I need to tell you that whatever we see, they are temporal. Ni vitu zenye zinaenda.
Amina.
But there are things that are permanent.
Lakini kuna vitu ambavyo ni vya halisi.
That is what we call blessing.
Hicho ndio tunaita baraka.
So Ruth and Naomi looks at each other.
Kwa hivyo Ruthu na Naomi wanatazama.
He said, my daughter-in-law,
Sababu mkaza mwana wangu,
I have nothing to offer you.
mimi sina cha kukupa, sina cha kukupa, rejea.
I have nothing. Go back. And she said, when I look at you keenly, beyond the ordinary eyes, there is something.
Akasema, nikiangalia kwa undani zaidi ya macho ya kawaida, kunayo kitu.
And so I've made up my mind that your God will be my God.
Ndio nimefanya uamuzi moyoni mwangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu.
Your people will be my people. And so I will not leave you.
Kwa hivyo sitakuacha.
Because she discovered a blessing beyond ordinary.
Maana aligundua kuna baraka zaidi ya halisia.
Another scripture in the New Testament
Maandiko mengine kitabu Agano Jipya
is about a man and his two sons.
ni kuhusu mwana mtu na wanawe wawili.
The second one comes to the father and said, that is Luke chapter number 11.
Yule tena anakuja anamwambia babake
He said, Father, give me my inheritance so that I can go and enjoy myself.
kwamba baba, nipe kilicho changu niende kufurahia maisha.
Inheritance
Kile alichokuwa nacho.
Remember that his father gave him all that he wanted.
Kumbuka babake alimpa chochote alichohitaji.
But all that he wanted never made him rich.
Chochote alichohitaji kikumfanya kuwa tajiri.
He looked like rich when he was living,
Alionekana kuwa tajiri alipokuwa akiondoka,
but in reality, he was not rich.
lakini kihalisia hakuwa tajiri.
He looked like he was making it in life, but in reality, he was not making it.
Alionekana kana kwamba anafaulu kimaisha, lakini kihalisia hakuwa anafaulu.
He was going nowhere.
Hakuwa anaenda mahali.
He looked like everything is figured out.
Alionekana kana kwamba mambo yote yamepangwa, lakini kihalisia,
But in reality, because life is more spiritual than it is physical.
maana maisha ni kiroho kushinda kimwili.
Before anything manifests in the physical, it is first of all manifest in the spiritual.
Kabla mambo yaonekane kiasili, inaonekana kiroho.
And so before you become blessed, you must be blessed in a dimension called spiritual.
Hivyo kabla ufanyike baraka, lazima ubarikiwe katika ulimwengu wa kiroho.
You may have some little coin,
Weza kuwa na pesa kidogo,
and I tell you, you make us go crazy.
tunafanya tukuwa lazimu hapa.
Who doesn't want money? I realize Kenya, we are obsessed with money. We follow people, we stupid people, as long as they have money.
Ni nani hataki pesa? Ni kutoka kwa Kenya napata watu hata kama wako na mradi tu wako na pesa.
And so our children nowadays, their role models are the Sonkos of our time.
Hivyo wana wetu wanapatikana na masoko kwa siku zetu.
And now we have a new one in the block. It's called the Sudis of our time.
Kwa hivyo kuna mwingine mpya anaitwa Sudi wakati wetu.
Those are the real men in town.
Hao ndio wanaume wa kweli kwenye mji.
Those are the move and the shakers of Kenya.
Hao wanatingisha taifa letu la Kenya.
The Sonkos of our days.
Wasonko wa nyakati zetu.
And so our children go to the university.
Kwa hivyo wanaweza wanaingia kwenye chuo kikuu.
The best they want to become are the Sudis of our day.
Kile wanataka wapate ni wasudi wa nyakati zetu.
Who you cannot tell their head and their tail. They are neither here nor there.
Huwezi eleza wako hapa, wako pale.
The only equalizer is that they have money.
Kila ambacho tunasawazisha ni pesa.
And sometimes I sit back and say, oh, I agree.
Wanaongea lakini chini nasema wanakubaliana.
Because money is the only language that does not, is the only thing that does not speak a particular language.
Pesa ni kitu pekee kama kizungumza lugha fulani.
As long as you have money, French will honor you.
Mradi tu uko na pesa, marafiki watakuheshimu.
As long as you have money, the English-speaking people will honor you.
Mradi uko na pesa, wako Kiingereza watakuheshimu.
And that is why a Chinese comes and he cannot say anything, even in English, even how are you? But as long as he has money, he say, yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Ndio maana Mchinese anakuja hata hizi ongea Kiingereza neno moja, lakini mradi ako na pesa unasema ndio bwana, ndio bwana.
Everything, yes, sir, yes, sir, because I got a pesa. Hello?
Hello.
Hello? And it looks like he's blessed.
Hello. Inaonekana kana kwamba amebarikiwa.
Let me tell you, I don't have much time.
Bado nikwambia sina muda mrefu.
Blessing is more than money.
Baraka ni zaidi ya pesa.
Blessing is more than anything that is tangible.
Baraka ni zaidi ya vitu ambavyo vinaguzika, ni zaidi.
And God is calling us to a place where we want us to experience tangible blessing.
Na Bwana anatuita mahali. Mahali anataka tukuwe na mguso wa baraka ziguzikazo.
Where you may not have money, but you are blessed.
Mahali ambapo hauna pesa lakini umebarikiwa.
Hello?
Halo?
I say hello.
Halo?
You may not have gone to the best schools, but you are blessed.
Unaweza kukosa kwenda shule nzuri lakini umebarikiwa.
When we look at your life, ordinarily you don't look like you are going somewhere.
Tukiangalia maisha yako kiasili kana kwamba wewe ni mahali, inakwambia
But I tell you, give us time.
tupatie muda,
Because time is the process of destiny.
maana muda ndiyo inaamua hatima.
Those that are truly blessed, we will see you.
Waliobarikiwa cha kweli tutawaona.
We may not see you today, but a time comes that you cannot be covered any longer.
Anakosa kuona leo, lakini wakati waja huwezi funikwa tena.
I say we will see you in the future.
Tutakuona hapa hatimaye.
Why? Because the blessings of the Lord make it rich, and there is no sorrow with it.
Maana baraka za Mungu zinafanya kuwa tajiri na ziongozi huzuni.
My prayer for you in this year, as you walk in dominion, you will not look like, you will experience it.
Ombi langu kwako mwaka huu utembeapo kwa utawala, hautaonekana kama, utakuwa na ujuzi wake, utakuwa nayo kihalisi.
You will have it in reality. I repeat again, you will not look like.
Ninarudia tena, hautaonekana kama
Hautachukua picha na gari ya mtu mwingine. Hautakaa kwa gari say, my car. You know, like watching Those short, short, short videos.
Napenda kuangalia hizi video fupi fupi hizi.
They teach a lot. Na nikaona mmoja, mzee mwingine akaona a very beautiful girl.
Mzee na binti mrembo kabisa.
There are two.
Wawili.
A quick one. The first one, akaona beautiful girl coming and approaching.
Kwanza kuna mrembo anakuja.
And the Luo man, I think this must be a man from Kano.
Huyu jamaa Mjaluo labda anatoka kule Kano.
And then akaenda akalean kwa gari, a very big machine.
Akaegemea gari yenyewe, gari nzito kabisa.
Mpaka akaa hivi. Akasema, "Hi baby girl."
Akastarehe.
Sema, "Hi.
Sasa niaje binti mrembo?
I can give you a lift."
Naweza kubeba mimi.
The girl looked at her. Lift?
Binti akamwangalia akasema lift.
He said, "Yes, yes, yes, this is my car."
Akasema hii ni gari yangu.
And the lady anachomoa kifunguo. Anasema, "Chui, chui, chui." I said, "Stupid boy."
Mwenye gari akatoa funguo akaifungua akamwambia huyu kijana mjinga.
Because that is a life we have faith.
Maana hiyo maisha ambayo watu wanaiga.
Imagine you are trying to fake something and the person you are trying to impress is the owner.
Unajaribu kuiga na unataka kumfurahisha. Yeye ndio mwenye hiyo vitu.
Unajaribu kuimpress mtu na yeye ndio mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwingine akakuja church, anaona watu wanaosha kanisa, hawakai ni kama ni watu wenye wako na maana, wana future. Na hivi amepark Toyota Corolla ile yenye imechakaa, eh? Na akakuja na kifunguo. I don't know what's wrong with Kenyans. Hii kitu haiwezi kaa kwa mfuko hapa, haiwezi kaa. Ukitembea mahali watu wako na magari, utaona hata wakikaa kwa kanisa, hata mchungaji lazima ajue ako na gari. Utajuaje? Hii kitu as small as it is, haiwezi fit kwa mfuko na wallet inafit kwa mfuko. Hello.
Hello.
Uko hapa?
Eh.
Mjamaa akaingia na kifunguo. Akaendea kwa msichana mwingine, anaona tu, say, "Hey, what is happening? Are you okay?
Je, uko sawa?
Is everything okay?" He said, "Yeah.
Kila kitu kiko sawa?
See, by the way, I can give you a job in my company.
Naweza kupea kazi kwa kampuni yangu.
One of these days, kama unateseka sana, kazi yako ni kukuja kuosha kanisa Saturday." And so I said, "Oh, that's all right. That's okay. That's okay."
Hiyo ni sawa.
So wakatoka akasema, "Wacha nikuende nikupatie kadi yangu." Kando ya mahali alikuwa amepark Toyota Corolla yenye imechakaa. The lady amepark what? Mercedes Benz S class. Sasa asikienda kutoa hata kifunguo hii haiwezi fungua mguu. Kuna magari yenye unapata quick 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 na imefunguka. Yake anatafuta kifunguo na hata ifungue haraka. Ndiye atafute kadi na akatoa kadi nyingine ya River Road. Akasema, "Okay, hata mimi wacha nikupatie." Msichana anatoa kwa leso yake yenye alikuwa amefunga hapa, anatoa kifunguo. Na kwa quick quick Mercedes S-Class. The guy looked at the girl, look at the car, look at the car again, and look at the car, and realized he is stupid. Why do we want to appear like we have it?
Mbona tunapenda kuonekana kana kwamba tuko navyo?
Ndio sababu unatoroka Umoja, unaenda Doni, na unajua nyumba ya Doni ni juu kuliko ya Umoja. But you want to appear like you are in the same standard.
Tunapenda kuonekana kana kwamba tukiwa kiwango kisawa.
I had a woman of God that I respect, advising girls and say, if you want to meet good men,
Nikaona mama, nikaona dada mmoja ambaye naheshimu sana wa Mungu akasema ungependa kutana na watu wazuri,
enda sehemu za Runda, kaa kwa hizo SQ.
enda kaa kule sehemu za Runda, kaa kwa zile nyumba ndogo zile.
And I realized that even hata kwa nyumba ya Mungu, we are lost.
Nikagundua tumepotea.
Hello.
Hello.
Blessing is beyond the material things our eyes can see.
Baraka ni zaidi ya vitu macho yetu naona za halisi.
When you meet someone who is blessed,
Ukikutana na mtu aliyebarikiwa, anaweza kosa kupea pesa,
he may not give you money, but just by greeting you,
lakini kwa kukusalimia
you will feel something
utahisi kitu,
because he's walking in blessing.
Sababu yeye anatembea kwa baraka.
Hello.
Halo.
I pray this week and this month
Inaomba juma hili na mwezi huu
you will meet people who are truly blessed.
utakutana na watu waliobarikiwa kweli.
I went to a house of a young man
Nikiingia kwa nyumba ya kijana mdogo,
hapa Syokimau. He's a young man. He's very young, younger than me.
ni kijana mdogo tu, mdogo mdogo kwa umri kwangu.
Umewahi ingia mahali mpaka ukajidespise. Kwa sababu wewe ulikuja kufanya nini Nairobi? He's a young man. Na akatuambia tu, by the way, tunaweza branch tu hapa tukunywe kwa strong tea. That's what the language he uses. And by the way, that's what he thinks is drink strong tea.
Sasa tuingie tunywe chai ya mkandaa, yeye kunywa chai ya mkandaa.
But when I got into his compound,
Nilipoingia kwa boma yake,
what I saw,
kile niliona,
I stood for a moment.
nilisimama kwa muda.
Nikafikiria amenileta kwa baba yake. Kumbe ilikuwa kwake. Nika short guy, very short. Nika short hivi, I think 5.34 there.
Ni jamaa mfupi,
I'm taller than him.
5 nukta pale, yeye ni mrefu kumshinda.
Alafu nikaslender, hana hata nyama kwa mwili. Nikasimama kwa gate yake nikafikiria huyu ameleta kwa babake. And gave me a house tour.
Akamtembeza kwa nyumba,
Every floor.
kila floor.
It was a house like a palace in Syokimau.
Ilikuwa nyumba kama kasri pale Syokimau.
I'm told that same man is building a hotel somewhere, somewhere, I will not tell you where. Members only.
Nikaambiwa anajenga pia hoteli bali mingine sitakwambia ni wapi.
Ukikutana na yeye hapa nje, hautajua amebarikiwa kiasi hicho. Nikagundua kule watu wenye wako na kiherehere mingi hawana kitu.
Amen.
Pesa haina kelele, kumbe.
Kweli.
Haitaki kelele. Ukipata watu wako na kiherehere yale, mmoja aliniambia hapa juzi that by the way, mimi in a month my income is 1.5 million. I cannot steal 30,000 from you. Nikajua huyu ana.
Uongo. Yana.
People who earn 1.5 million in a month hawakangi vile hao wanakaa. In fact, you not even know.
Sasa hivi hutajua.
In fact, wakikuja hapo watakaa huko mwisho.
True.
Because money is nothing to them. They see this thing. In fact, I tell people, money is a decorated paper.
Pesa si kitu kwao. Mwambia watu pesa ni karatasi iliyotengenezwa tu vizuri na urembo.
What does it mean to walk in blessing?
Inamaanisha nini kutembea kwa baraka?
Please allow me not to bore you with my many stories.
Ruhusu nisiwa udhi na hadithi zangu mingi.
When we walk in blessings, we manifest God's glory.
Tunapotembea kwa baraka tunadhihirisha utukufu wa Mungu.
We manifest God's glory.
Tunadhihirisha utukufu wa Mungu.
We manifest God's glory.
Tunadhihirisha utukufu wa Mungu.
God! Children, don't do that. God is a God of glory.
Mungu ni Mungu wa utukufu.
And so when we talk about blessing, we manifest God's glory.
Tunaponena kuhusu baraka tunadhihirisha utukufu wa Mungu.
People who are blessed they manifest God's glory.
Waliobarikiwa wanadhihirisha utukufu wa Mungu.
And listen to me.
Nisikize,
God desires to bless us with spiritual blessings,
Mungu anatamania kutubariki na baraka za rohoni,
emotional blessing, and material blessing.
baraka za kihisia na baraka za kiasili.
Now, Ephesians chapter 1 and verse number 3 says this:
Sasa Waefeso 1:3 inasema hivi:
For God has blessed us with all spiritual blessing.
Bwana ametubariki na baraka zote za rohoni.
When you wake up in the morning, even when you don't feel like waking up,
Unapoamka asubuhi, hata kama uhisi kutoamka, jinenee, ujiambie Musa,
talk to yourself and say, Moses, God has blessed you with all spiritual blessing.
Mungu amekubariki na baraka zote za rohoni.
I may not have money in my account, but I am still blessed.
Naweza kosa pesa kwenye akaunti, lakini bado nimebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I may not look like, but I'm still blessed.
Inaonekana sikai, lakini bado nimebarikiwa.
Don't pursue things that looks like blessing, but in reality, they are not blessing.
Usifuatilie hizo vitu ambavyo vinaonekana kama baraka, lakini kiasili siyo baraka.
Blessings of God are tangible.
Baraka za Mungu zinaguzika,
And sometimes you may not see it now,
wakati mwingine zinakosa kuonekana,
but as you continue walking with the Lord, it will manifest.
lakini uendeleapo kutembea na Bwana zitadhihirika.
And the blessings of God are generational.
Baraka za Mungu ni za kiurithi.
Hello?
Amina.
If you are blessed and your children cannot carry that blessing, you are not blessed yet.
Wapobarikiwa, watoto wako watembea katika baraka hizo, wewe hujabarikiwa.
Blessings of God is what? Generational.
Baraka za Mungu za kiurithi.
There's a place where God bless you until even your ndokulonda. Do you know what a ndokulonda is? Uzao wa uzao wa uzao.
Hiyo uzao ya uzao ya uzao.
Fills it. Hello?
Hello.
But kama ni wewe tu, I realize that many people who call themselves blessed, wakikufa leo, hakuna kitu imeenda. By the way, my grandfather was so rich.
Hata hivyo babu yake alikuwa tajiri sana.
He was so rich in cattle. Those days it was cattle and land.
Alikuwa tajiri katika mifugo na mashamba.
Akitoa mfugo hapa, woe unto you kama yako imeingia ndani hautapata. They were in thousands.
Zilikuwa katika maelfu maelfu.
Thousands. When he died in 1988,
Alipokufa mwaka 1988 mwezi wa Aprili,
the month of April, by 1990,
ukifikia mwaka 1990 hakuna kitu ilikuwa imebaki.
there was nothing. In fact, even before he was buried, the boys were jostling.
Hata hivyo, hata kabla azikwe, vijana walikuwa wanachemka tu hapo,
I say, hii kubwa hii ni yangu. Mwingine anasema ile land ile iko kwa center ile ni yangu. Na kidogo kidogo uchawi ikaanza kuingia ndani. Because one woman will say, wakina nani wanashinda watoto wangu. Uchawi ikaingia. Boys wakaanza kukufa. Hey. Na walikufa sana. Because he looked blessed, but in reality he was not blessed.
kwa sababu alionekana kubarikiwa, ili kiasili hakuwa amebarikiwa.
Only those who ran to God
Wote wanaomkimbilia Bwana
found their way. And I'm glad I'm coming from that lineage
na kwa furaha kutoka katika kizazi hicho
of his son who ran to God.
ya mmoja wao mwanawe aliyemkimbilia Bwana.
His son may have died earlier, but he left a legacy.
Inaweza kuwa alikufa mapema, lakini aliacha kitu cha kuangalia, maana hizo kumbukumbu zinaenda zaidi ya ndoto.
Because legacy goes beyond the grave. Hello?
Halo,
And in fact, blessing goes beyond the grave.
baraka zinaenda zaidi ya kaburi.
You cannot contain a blessing in the grave.
Huwezi istahimili baraka ndani ya kaburi.
So the blessings of God
Kwa baraka za Mungu
reveals God's glory.
zinadhihirisha utukufu wa Mungu.
When we talk about dominion, this year, you must be a carrier of God's blessing.
Naponena kuhusu tawala mwaka huu, lazima uwe mbeba baraka ya Mungu.
Watu waone na wajue kuna Mungu mbinguni.
Amina.
Watu waone waseme huyu kama elimu hana. Hana, na tunajua hana, lakini tukimwangalia maisha yake kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio ombi langu kwako. Waangalie na waseme kuna Mungu mbinguni. Kama Mungu anaweza inua huyu, kuna Mungu.
Amen.
Hiyo ndio baraka I'm talking about.
Nazungumzia
That's the blessing I'm talking about.
hiyo ndio baraka na nena.
There is a place where God get a hold of your hand.
Wakati Mungu anashika mkono wako,
Wewe nilikuwa mfukara hoihai na watu wanajua. Wanasema, can anything come out? Can anything come out of this home?
je, chochote kinachotokea kwa boma hii,
Na Mungu anakuja na nguvu zake. Na saa zingine mambo za Mungu zinakaa kama upumbavu. They That is what the preaching of the gospel is what? Foolishness to those that are perishing.
Ndio maana kuhubiri neno la Mungu ni upumbavu kwa wale wanaopotea.
Na anashikilia kijana mmoja tu kwa hiyo boma. Na kijana anasema niliokoka. Napenda Bwana. Anaanza kutembea. Anaanguka na anatembea. Anaanguka kidogo anatembea. Mlango ikaanza kufunguka. Kidogo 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 amejenga. Kidogo kidogo amejengea mama. Kidogo kidogo mambo imeanza kubadilisha. Kidogo kidogo amekuja na kaprobox. Kidogo kidogo vitu zinabadilisha. Hiyo ndio baraka.
Amina.
God has a way of lifting his people, blessing his people.
Mungu ako na njia ya kuinua watu wake, kubariki watu wake.
I pray for you who is listening to me.
Ninakuombea unayesikiza leo,
May the hand of God reach out to you.
wacha mkono wa Bwana ukushukie,
May you be the first one that God will lift.
kuwa wa kwanza kuinuliwa na Bwana.
Katika hiyo boma yenu, baraka za Mungu ikuwe juu yako. Baraka za Mungu ikuwe juu ya watoto wako. Hello.
Halo.
Hello.
If it can happen somewhere, it can happen to you too.
Wapo tokea mahali, inaweza kutokea pia kwako.
This year, we will experience to the tangible blessings of God.
Mwaka huu tutakuwa na ushuhuda ya baraka ziguzikazo za Mungu.
You missed a better place to say amen.
Tumekosa mahali pazuri pa kusema amina.
Because umezoea wale ambao wana fake it. I don't want to fake it. I want to be a true testimony.
Sitaki kuwa tu wa kujifanya, nataka nikuwe ushuhuda wa kweli.
I want people to say, I say, this one, huyu tulimjua.
Nataka watu waseme huyu
And I love it. He said he prepares a table before me.
sema anaandaa meza mbele yao.
I love it when God prepares a table.
Napenda Mungu akiandaa meza.
Because Mungu anajua.
Amen.
Anajua. Now, God is interesting. He will always raise you among people who knows you.
Na Mungu ndio akufurahisha, atakuinua kwa watu ambao wanakujua,
Wanakujua all your weaknesses.
wanajua udhaifu wako wote.
Wanajua huyu huyu ana chake. Mungu anapenda kufanya hizi vitu bwana.
Amina.
Hello.
Halo.
Bwana, talk to me hapa bwana.
Zungumza nami.
Mungu anapenda kuinua wanyonge, ndio wale ambao wanafikiria hao ndio wababe. Hello.
Halo.
Wafanye nini? Be ashamed. How do you call it ashamed? In Kiswahili?
Waibike
Waibike. Mungu anapenda kuwainua wale ambao watu wamewachana nao. Nasema huyu hakuna mahali anaenda. May you be a candidate for the lifting of God.
kuwa mtahiniwa wa hiyo kwa ajili ya Bwana.
May God lift you this year.
Acha Bwana kuinue mwaka huu.
May God single-handedly lift you this year.
Acha Bwana kuinue.
Mpaka watu wasema, watestify hao wenyewe, huyu amebarikiwa.
Amina.
There is a place in the Bible where they spoke about Abraham. Said, this one, you are a prince because you are blessed.
Angalia Ibrahimu akasema huyu amebarikiwa, maana vile alikuwa amebarikiwa na Bwana.
Hello.
Amina.
The blessings of God makes rich and adds no sorrow.
Baraka za Mungu zinakufanya tajiri na ziongezi huzuni.
I don't have to preach the whole day for you to be convinced that God is a blesser.
Sasa kuhubiri siku mzima, nataka ushawishike. Mungu ni mbariki.
You don't have to be convinced.
Hufai kushawishika.
But I'm trying to convince you and tell you
Kajaribu kushawishisha nikwambie,
that I am one of those that God amekuwa na huruma kwao.
mimi ni mmoja wao. Amina.
Mimi ni mmoja wao. And wewe pia ni mmoja wao.
Amen.
You don't know. You could be 6 feet under.
Labda ungekuwa futi 6 chini ya mchanga,
Some of you will be dead by now. You don't know.
wengine tumekufa sasa.
Because of the blessings of God upon you, even the blessing of long life, you are still here.
Hata sababu ya baraka juu ya maisha yako, baraka za maisha marefu ungali upo.
It's enough reason to lift your hand and say, Lord, I thank you for your blessing.
Una sababu ya tosha kuinua mkono useme Bwana nakushukuru.
I thank you for your blessing.
Nakushukuru kwa baraka zako.
I thank you for blessing me.
Na kwa kunibariki.
I want to walk in that tangible blessing of God.
Taka nitembee katika baraka hizi za kuzika za Mungu.
Rise up on your feet, please, if you can.
Simama kwa miguu yako tafadhali, iwapo unaweza.